أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، kuna swali ambalo kwamba tumeulizwa na tumeombwa tulitolea ufafanuzi, suala linalohusiana na masala na kunuti katika salati alfajr. Masala na kunuti ya salatu alfajr, je, ni sunna ama si sunna? Je, yafaa kusoma kunuti katika salatu alfajri ama haifai kusoma kunuti katika salatu alfajri? Na kama yafaa kusoma ni zipi dalili zake? Ndiyo unwani ya kikao chetu cha leo. Ala fikra, kwa sababu kuna baadhi pia ya watu ambao kwamba wapotosha katika masala haya, wakataza watu kusoma kunuti katika salatul fajri pasi na dalili, kwa ujinga wao tu. Mara wengine utawakuta katika salatul fajri imamu akisoma kunuti utakuta wao wameatilia mikono, hawaitikii kunuti, wama ila dhalik. Kwa hivyo katika kikao cha leo biidhnillahi taala tutazungumzia kiilmu na kidalili na kiriwaya kuhusiana na kadhia hii ya kunuti katika salatul fajr. Hapa mbele yangu na risala muhimu sana ambayo kwamba inaitwa Alqaulu lmabtutu fi sihhati hadithi salati subhi bilqunuti cha Maulana al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf hafidhahu Allahu ta'ala. Mwanzo kabisa yuwasema Bismillahir Rahmanir Rahim, duaul qunuti, dua ya kunuti. An Sayyidina al-Hasan ibn Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma wa alayhima assalam qal, imepokelewa kutoka kwa alimamu Hasan mtoto wa Sayyidina Ali akisema, allamani Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kalimatin aquluhunna fil witri, Mtume alinifundisha maneno ambayo kwamba nitayasema maneno hayo katika witri. Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait tabarakta rabbana wa ta'alait wa sallallahu ala nabi sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Hii ndio kunuti. Ukisikia kunuti ndio hii. Rawahu an-Nasa'i, hadithi hii imepokelewa na al-Imam an-Nasa'i, wal lafdhu lahu, na tamko hilo la al-Imam an-Nasa'i. Wa Abu Dauda, na imepokelewa pia na al-Imam Abu Daud, wa Tirmidhi, na al-Imam at-Tirmidhi, wa Ibn Majah, na al-Imam Ibn Majah, wal Baihaqi, na al-Imam al-Baihaqi bisanadin sahihin, kwa sanadi ambayo kama sahihi. Wa kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na alikuwa Umar ibn al-Khattab Mola amridhie, yaqunutu fi subhi ba'da ar-ruku'i, akisoma kunuti katika salatu subhi baada ya kurukuu, kama rawa al-Baihaqi wa ghayruhu, kama alivyopokea al-Imam al-Baihaqi na wengineo. Fayaqulu, akinena, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa la nakfuruk wa nu'minu bika wa nakhla'u man yafjuruk Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmatak wa nakhsha 'adhabak inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa aslih dhata bainihim wa alif baina qulubihim waj'al fi qulubihim al imana wal hikma وثبتهم على ملة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأوزعهم أن يوفوا بعهدهم الذي عاهدتهم عليه وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق واجعلنا منهم. Hii ndio kunuti ambayo kwamba alikuwa akisoma Sayyiduna Umar radhiallahu anhu katika salatul fajr. Kwa hivyo hiyo ndio kunuti na sigha zake ni hizo. Maulana anasema amma ba'du, ama baada iliyotangulia, faqad zama unasun, hakika wamedai watu, Anna alqunuta, ya kwamba kunuti, yani kusoma kunuti, kunuti ndio hiyo, ukisikia kunuti ndio hiyo ndio tulioisoma hapo nyuma. Faqad zama unasun, hakika wamedai watu, anna alqunuta fi salati subhi, ya kwamba kusoma kunuti katika salati subhi bid'atun, ni bid'a. Wa anna madhhab ash-shafi'iyyati fi hadhihi almas'alati, na hakika mas'ala madhhab ya Imam Shafi katika masala haya ghairu muwafiqin lisunna, si yenye kuwafiki sunna, kwa sababu ni sunna katika madhhab ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi kusoma kunuti katika salati subhi. Kwa hivyo hao watu wamedai kwamba madhhabu ya Imam Shafi katika kadhia hii si yenye kuwafikiana na sunna, bali ipo katika bid'a. Binaan ala hadithi Sayyidina Anas wa ghairihi, hoja yao ama maneno hayo ama madai yao hayo wamejengea juu ya hadithi ya Sayyidina Anas na hadithi ya wengine wasiokuwa Anas. Anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ati ya kwamba mtume, yani hiyo riwaya ambayo kwamba walioitegemea ya Sayyidina Anas ni isemayo kwamba anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam qanata ba'da rukui, alisoma kunuti baada ya rukui, shahran, mwezi mmoja, yad'u ala qaumin, akiwaapiza watu fulani, thumma tarakahu, kisha akaiacha hiyo kunuti. Tutaeleza tabani yote hayo sharhi zake. Wa dhahaba hadha zaimu, na ameenda kusema huyu mwenye madai hayo, mdai mwenye madai hayo, ila anna haditha Sayyidina Anas radhiyallahu anhu alladhi fihi, ya kwamba ile hadithi ya Sayyidina Anas ambapo kwamba kuna ndani yake hii ibara isemayo lam yazal Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuacha kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yaqunutu fil fajri, akisoma kunuti katika salatu lfajri, hatta faraka dunia, mpaka akaacha dunia, yani mpaka akafa, mpaka alipoiacha dunia. Hadithun dhaifun. Huyo mwenye madai haya ya kukataza kunuti amesema kwamba hadithi hii Sayyidina Anas inayodhihirisha kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisoma kunuti mpaka kufa, asema kwamba ni hadithi dhaifu. I'timadan ala kalami al-Albani fi tadhifihi, huyo aliyosema maneno hayo ametegemea maneno ya Albani katika kuidhoofisha hii hadithi. Wal jawabu ala dhalika indi, na jawabu juu ya hilo kwangu mimi, anna haditha Sayyidina Anas, ni kwamba hadithi ya Sayyidina Anas isemayo lam yazal Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuacha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuacha kuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqunutu fil fajri, akisoma kunuti katika alfajiri, hatta faraka dunia, mpaka akaifariki dunia, yani mpaka akafa. Hadithun sahihun, ni hadithi sahihi. Sahahahu jamaatun min akabiri alhuffadhi, wameisahihisha hadithi hii majopo mingi ya wahufadh wa hadithi wakubwa. Wa tadhifu al-Albani lahu, na Albani kuidhaifisha hadithi hii ghairu maqbulin, kudhoofisha kwake si kwenye kukubaliwa. Lima saubayinuhu, kwa kile ambacho kama nitakibainisha, ufasilu, na kile ambacho kama nitakieleza kwa upana insha Allahu taala. Wa huwa ghairu muaridhin lilhadithi sahihi, lakini pia hadithi hii ya Anas ambayo kwamba isemayo lam yazal Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqunutu fil fajr hatta faraqa dunya, si yenye kupingana na hii hadithi sahihi ambayo kwamba isemayo qanata shahran, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisoma kunuti mwezi, yad'u ala qaumin, akiwaapiza watu fulani, thumma tarakahu, kisha akaiacha. Wadhalika, na hilo, lianna maana dhalika, kwa sababu maana hiyo, yani nini maana ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisoma kunuti akiwaapiza watu fulani kisha akiacha, nini maana yake? Wadhalika, na hilo, lianna maana dhalika, kwa sababu maana hilo, yani hilo la kuacha, annahu, ni kwamba Mtume taraka duaa ala alqaumi, aliacha kuwapiza wale watu, fil qunuti, katika kunuti, walam yatruki alqunuta, lakini hakuiacha kunuti. Bidalili qauli Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, kwa dalili ya kauli ya Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, wa huwa rawi kulli min alhadithain, ambaye kwamba ndio mpokezi wa hadithi zote mbili, kama fi sunani al-Baihaqi wa ghairihi, kama ilivyo katika sunani ya Imam al-Baihaqi na nyingineyo, bisanadin sahihi, kwa sanadi sahihi. Isema hii riwaya sema qanata shahran, Mtume alisoma kunuti mwezi mzima, yad'u alaihim, akiwaapiza juu yao.
Akiwaombea maangamivu yani. Thumma taraka, ukisha akaacha, yani akaacha kuwaapiza katika kunuti. Fa amma fi subhi, ama katika subuhi, katika salati subhi, falam yazal yaqunutu, hakuacha kuwa anasoma kunuti hata faraka dunia, mpaka akaiacha dunia, yani mpaka akafa. Wa hadha alladhi qararnahu, na hili ambalo kwamba tulilolithubutisha, huwa qawlu jama'atin min a'immati almuhaddithina, ndiyo kauli ya jamaa grupu katika maimamu wakubwa wa hadithi. Wa naqalahu al-Baihaqi, na amelinukulu hilo al-Imamu al-Baihaqi fi sunani, katika sunani yake mujallad wa pili sahifa ya 201, an Abdurrahman bin Mahdi, kutoka Abdurrahman bin Mahdi qala, amesema innama taraka an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi innama taraka an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-la'na, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliacha kuwalani, kuwapiza. Ai maana yake lam yatruki al-qunuta, hakuacha kunuti. Wa innama taraka la'na alqaumi fihi, aliacha kuwapiza wale jamaa ndani ya kunuti. Wa siyaqu jamii al-ahadithi yuthbitu dhalika, na mapelekeo ya hadithi zote zalithubutisha hilo. Yani ni hivi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwapelekea makabila ya Ri'l na Dhakwan Qurra. Qurra ni watu ambao kwamba walikuwa wasomaji, makari, wasomaji wa Qur'an. Kwa hivyo aliwapelekea hawa makabila ya Ri'l na Dhakwan hawa Qurra ili waende kuwasomesha. Yani hawa jamaa kabila la Ri'l na Dhakwan walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuomba, ya Rasulullah, tuomba walimu, tuomba utuletee walimu waje kutusomesha Qur'ani. Basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapeleka Qurra waende wakawasomesha Qur'an. Lakini lilasafi shadid, kumbe wale jamaa sio kwamba walikuwa wataka watu waje kuwasomesha Qur'an, walikuwa wataka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaletee walimu kisha wao wawaue. Na kweli walipoenda kule wale Qurra wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliuawa. Mtume aliposikia habari za kuuawa Qurra, ndiyo alisoma kunuti kuwapiza wale jamaa miezi mzima, miezi miwili nzima, miezi miwili akiwapiza wale jamaa. Kwa hivyo sasa riwaya ikaja, qanata shahran yad'u ala qaumin, alisoma kunuti mwezi mzima akiwapiza watu wale, ni mwezi mmoja afwan. Thumma tarakahu, kisha akaacha. Sasa hapa ndipo ishkali ilipokuja kwa wale wanaokataza kunuti. Sasa thumma tarakahu, wao wasema kisha akaacha kunuti. Kumbe sawa ni kwamba thumma tarakahu, akaacha kuwapiza wale jamaa katika kunuti. Hapo kuna mambo mawili hapo tofauti. Kuna kunuti alafu na kuwapiza wale jamaa waliouawa Qurra katika kunuti. Kwa hivyo kilichoacho sio kunuti, kilichoacho ni kuwapiza wale jamaa. Sasa jamaa kwa uelewa wao jongo wakasema thumma taraka, kisha akaacha kunuti. Na hili la kusema kwamba aliacha kuwapiza wale jamaa na hakuacha kunuti linatiliwa nguvu na riwaya nyingine ambayo kwamba pia iliyopokelewa na nani? Na Anas, ndio ambayo kwamba inaweka wazi hii riwaya ambayo kwamba ilowachanganya hawa jamaa. Hii riwaya ilowachanganya hawa jamaa inawekwa wazi na riwaya nyingine ya Anas ambayo kwamba isemayo qanata shahran yad'u alaihim thumma tarakahu, alisoma kunuti akiwapiza juu yao kisha akaacha kuwapiza. Fa amma fi subhi, ama katika salati subhi, falam yazal yaqunutu hatta faraqa dunya, hakuacha kuwa anasoma kunuti mpaka akafa. Hii ipo katika Sunan al-Baihaqi. Wacha sasa tuingie katika kueleza kadhia hii hadithian, kitaalamu na kunukulu maneno ya ulama. Hapa asema chini ya unwani faslun fi ardhi al-ahadithi litawdihi dhalika. Hii ni fasli katika kuweka wazi, kuzieleza hizo hadithi za masala ya kunuti katika kubainisha hilo. Mosi, rawa al-Bukhari, amepokea al-Imam al-Bukhari katika Fathul Bari ni mujallad wa pili sahifa ya 490, wa Muslimun binahwihi, na al-Imam Muslim pia amepokea mfano wa Bukhari mujallad ya kwanza kurasa wa 469 min hadithi Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, katika hadithi Sayyidina Anas bin Malik Mola amridhia, qala, amesema innama qanata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ba'da ar-ruku'i shahran, hakika si linginelo alisoma kunuti Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kurukuu mwezi mzima.
Urahu kana, naona alikuwa kana ba'atha qauman, alikuwa ametuma watu, yuqalu lahum alqurra, watu hao waitwa qurra, yani wasomaji. Zuhaa 70 rajula, alikuwa takriban watu 70. Ila qaumin min almushrikin, aliwatuma hao kwenda kwa watu katika washirikina, duna ulaika, au kwa chini ya hao. Kana bainahum, na kulikuwa kuna baina yao, yani baina hao washirikina, wa baina Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ahadu, kulikuwa kuna ahadi. Faqanata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani kulikuwa kuna ahadi kwamba nitakuleteni hawa watu kadha kadha, mtawalinda, mtawahifadhi, wale wakavunja ahadi wakawaua. Faqanata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shahran, Mtume akasoma kunuti mwezi mzima, mwezi mmoja. Yad'u alaihim, akiwapiza, akiwaombea maangamivu hawa watu washirikina waliovunja ahadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pili, wa fil Bukhari aidan, na katika Sahih Bukhari pia, ama katika Fathul Bari mujallad wa pili saifa 490 pia, wa Muslim binahwihi mujallad ya kwanza 469, an Sayyidina Anas radhiallahu anhu, kutoka Sayyidina Anas asema qanata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisoma kunuti Mtume sallallahu alayhi wasallam shahran, mwezi mzima, yad'u ala Ri'la wa Dhakwan, akiwapiza Ri'l na Dhakwan. Hili kabila Ri'l na Dhakwan ndio ambao kwamba waliowaua wale qurra waliotumwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatu, warawa al-Imam Muslim fi sahihi, al-Imam Muslim pia amepokea katika sahihi yake hadithi nambari 304 an Sayyidina Anas, kutoka Sayyidina Anas, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qanata shahran, alisoma kunuti mwezi mzima, yad'u ala ahyaa min ahya'i al-arab, akiwapiza watu wa vitongoji katika vitongoji vya Waarabu. Thumma taraka, kisha akaacha ila kuwapiza. Qultu, nimenena, hadha alhadithu, hii ni hadithi sarihun, iko wazi, fi annahu, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam taraka duaa ala alqaumi, aliacha kuwapiza wale watu. Fayustafadu min dhalika, yafahamika kutokamana na hilo, anna lafdhata, ya kwamba hili tamko taraka huwa akaacha, taudu ala la'ni alqaumi, linarejea juu ya kuwapiza wale watu, la ala asasi alqunuti fi salati subhi, sio katika ile asasi msingi kusoma kunuti katika salatu subhi. Hilo liko wazi. Nne, wayashhadu lihadha almaana, tukovyo sana, na inashuhudilia na inatoa ushuhuda kwa maana hii, wayuayiduhu aidan, na inaipa nguvu pia maana hii riwayatu Muslim fi sahih, riwaya Muslim. Yani pia kuna riwaya Muslim ya Imam Muslim ambayo kwamba inalipa nguvu hili suala tulolisema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliacha kuwapiza, sio kunuti. Jalada ya kwanza sahifa 468 nambari 298. An Muhammad, kutoka Muhammad, qala, amesema, qultu li Anas, nilisema kumwambia Anas, hal qanata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi salati subhi, je, Mtume alisoma kunuti katika salatu subhi? Qala naam, sema ndio. Baada rukui, baada ya rukuu yasiran, alisoma kunuti kidogo, yani haikuwa ndefu. Hapa katika hasha yasema maana yasiran, maana yasiran yani kidogo, indana kwetu sisi, ai namaanisha daa duaan qasiran wala yutil. Hiyo dua ya kunuti ambayo kwamba alikuwa akisoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya rukuu ilikuwa ni dua fupi, sio ndefu kwa kuwachosha watu na mfano wake. Tano, warawa al-Bazzar, amepokea al-Imam al-Bazzar katika kitabu chake Kashfu al-Astar mujallad wa kwanza sahifa 269 an Sayyidina Anas, kutoka Sayyidina Anas, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qanata hatta mata, alisoma kunuti mpaka akafa. Wa Abu Bakar, na Abu Bakar hatta mata, alisoma kunuti mpaka akafa. Wa Umar, na Umar hatta mata, mpaka akafa. Qala al-Hafidh Nuruddin al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, amesema al-Imam al-Hafidh Nuruddin al-Haythami katika kitabu chake Majma'u az-Zawaid mujallad wa pili sahifa 139, rijaluhum wathaquna, watu wake wapokezi wa riwaya hii ni watu ambao kwamba wenye kuaminiwa. Qultu, nimenena, wa huwa muttasilun sahih, hadithi hii sanadi yake imeungana na ni sahihi. Famin hadhihi alahadithi, basi kutokamana na hadithi hizi yattadhihu, linakuwa wazi, ma qararnahu, lile ambalo kwamba tumelithubutisha, wa huwa annahu, nalo ni kwamba la muaradhata baina hadithi, hakuna kupingana baina hadithi inenayo qanata shahran, alisoma kunuti mwezi, thumma taraka, kisha akaiacha, wa baina hadithi, na baina hadithi lam yazal yaqnutu fil fajri, hakuacha kuwa asoma kunuti katika alfajiri, hata faraka dunia. Hakuna kugongana katika riwaya mbili. Walqaidatu lusuliya, na qaida ya usuli, nasatun, inaeleza ala wujubi aljam'i baina aladilla, juu ya uwajibu wa kukusanya baina ya dalili, in amkana, ikiwezekana. Wa huna amkana, na hapo imewezekana kwa hivyo sana. Wa huna amkana dhalika biwuduhin, hilo limewezekana hapo kwa wazi kabisa katika usuli. Ikiwa ni riwaya hii imekuja eleza hivi, hii yasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisoma kunuti mwezi kisha akaacha. Riwaya hii yasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuacha kuwa yosoma kunuti mpaka akafa, na mpokezi ni huyu ni mmoja. Sasa katika usulul fiqh kuna kitu kinaitwa aljamu baina aladilla, yani zote inabidi zikusanywe na zifanyiwe kazi. Aljamu ni vipi? Tutasema kwamba alisoma kunuti mpaka akafa, ni kweli. Kisha alisoma kunuti kisha akaacha. Akaacha nini? Akaacha taraka duaa ala alqaum, ay taraka la'na alaihim, aliacha kuwapiza wale jamaa ambao kwamba walo waua qurra. Hiyo ndio jamu baina al-adilla, na kitu ambacho kiko wazi kabisa, wala hakuna takallufi hapa. Wabidhalika, na kwa hilo, qala al-Hafidh al-Baihaqi fi sunanihi, ndilo amesema al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake. Wabidhalika, na kwa hilo, qala al-Hafidh, amenena al-Imam al-Hafidh al-Baihaqi katika sunani yake, jaladi ya pili sahifa 201. Wanaqalahu an al-Hafidh Abdurrahman bin Mahdi, na amelinukulu hilo kutoka kwa al-Imam al-Hafidh Abdurrahman bin Mahdi Sayyidul Huffadh, bwana wa huffadh huyu Abdurrahman bin Mahdi, kama anatahu Dhahabi, kama alivyomsifu kwa hilo al-Imam Dhahabi katika kitabu chake Siyaru Alami Nubala mujalladi wa 9 sahifa 192. Sita, wa an Sayyidina Anas ibn Malik qala, kutoka Sayyidina Anas ibn Malik pia amesema ma zala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqnutu fil fajr hatta faraqa ad-dunya, hakuacha kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasoma kunuti katika alfajiri mpaka akaifariki dunia, yani mpaka akafa. Rawahu al-Imam Ahmad fi musnadi, riwaya hiyo imepokewa na al-Imam Ahmad katika musnadi wake mjalad wa 3 sahifa 162. Wandhur al-Fath ar-Rabbani, na tizama katika kitabu ambacho kwamba kinaitwa Al-Fath ar-Rabbani mujallad wa 3 sahifa 302. Wal-Bazzar, na angalia kwa al-Imam al-Bazzar pia katika Kashfu al-Astar. Qala al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, amesema al-Imam Nuruddin al-Haythami katika kitabu chake Majma' az-Zawaid mujallad wa 2 sahifa 139. Wa rijaluhu muwaththaqun, wafuasi eti wapokezi wa riwaya hiyo ni watu ambao kwamba waaminiwa, ni watu wa kweli waaminiwa. Wapokezi wa riwaya hiyo isemayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisoma kunuti mpaka akafa. Wal-Baihaqi, na al-Imam al-Baihaqi pia katika sunani yake mujallad wa 2 sahifa 201. Wanaqala tashihahu anil Hakim, na al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake amenukulu kuisahihisha hadithi hii kutoka kwa al-Imam al-Hakim, wa aqarrahu, na akakuthubutisha kule kuisahihisha kwa al-Imam al-Hakim. Wa Daraqutni, al-Imam ad-Daraqutni mujallad wa 2 sahifa 39. Abdurrazzaq, na al-Imam Abdurrazzaq al-Musannaf, yani katika musannaf wake Musannaf Abdurrazzaq mujallad wa 3 sahifa 110. Wa Ibn Abi Shayba, na al-Imam Ibn Abi Shayba mujallad wa 2 sahifa 312. Wal-Baghawi, al-Imam al-Baghawi katika Sharh Sunna mujallad wa 3 sahifa 124. Wote hao wamepokea riwaya hiyo inenayo mazala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqnutu fil fajr hatta faraqa ad-dunya. Wote hao Abdurrazzaq katika sunan ya katika Sharh Sunna ya al-Imam al-Baghawi, katika Musannaf Abdurrazzaq, kadha kadha, wote wamekubali hiyo riwaya. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi Sharh al-Muhadhab, katika kitabu chake Sharh al-Muhadhab al-Majmu' mujallad wa 3 sahifa 504, hadithun sahihun, hadithi hiyo ni sahihi. Rawahu jama'atun, wameipokea riwaya hiyo grupu min al-huffadh, katika mahufadh.
Wasahahuhu, na ameisahihisha hadithi hiyo. Wa mimman nassa ala sihhati, na katika wale ambao kwamba walioeleza juu ya usahihi wake, Alhafidh Abu Abdillah Muhammad bin Ali al-Balkhi, ni alimamu Alhafidh Abu Abdillah Muhammad bin Ali al-Balkhi, walhakim Abu Abdillah fi mawadhi, na alimamu Alhakim katika sehemu nyingi, min kutubihi, katika vitabu vyake, walbaihaqi, na alimamu al-Baihaqi, warawahu Daraqutni, na pia ameipokea riwaya hiyo alimamu Daraqutni min turuqin, kutoka kwa njia nyingi, bi asanida sahihatin, kwa sanadi ambazo kwamba ni sahihi kabisa. Intaha. 8. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abu Hurairah Mola amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, alikuwa akiinua kichwa chake kutoka katika rukuu, fi salati subhi, katika salati subhi, fi akhir rak'atin, katika raka ya mwisho, qanata, husoma kunuti. Rawahu al-Hafidh Ibn Nasr fi kitabi Qiyam al-Layl, riwaya hiyo imepokewa na al-Imam al-Hafidh Ibn Nasr katika kitabu chake Qiyamul Layl, sahifa 137 biisnadin sahihin, kwa sanadi ambayo kwamba ni sahihi kabisa. 9. An al-Awwam bin Hamza qala, kutoka Awwam bin Hamza amesema, sa'altu Aba Uthman an al-qunut fi as-subh ba'da ar-ruku'i, nilimuuliza Abu Uthman kuhusiana na masala ya kusoma kunuti katika salatu subhi baada ya rukuu. Qultu an man, nikamwambia masala haya kusoma kunuti baada ya rukuu katika salatu alfajiri yamepokelewa kutoka kwa nani? Qala, kanena an Abi Bakri, yamepokewa kutoka Abu Bakar wa Umara wa Uthmana radhiyallahu anhu. Rawahu al-Baihaqi fi sunanihi, riwaya hiyo imepokewa na al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake mjallad wa pili sahifa 202. Waqala, na menena hadha isnadun hasanun, hii ni sanadi ambayo kwamba ni hasan. 10. Wa an Abdullah bin Maqal qal, kutoka Abdullah bin Maqal amesema qanata Ali radhiyallahu anhu fi al-fajr, alisoma kunut Imam Ali katika salatu al-fajr. Rawahu al-Baihaqi fi sunani, imepokewa na al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake mjallad wa pili sahifa 204. Waqala, na amesema hadha an Ali, hili kutoka kwa Imam Ali, sahihun mashhurun, ni jambo ambalo kwamba ni sahihi na ni mashuhuri kabisa kutoka Imam Ali. Wasualu huna, swali hapa baada ya kuelezea dalili zote hizo, riwaya 10 hizo, dalili 10 zenye nguvu kabisa juu ya kunuti, kaifa yathbutu alqunutu fi subhi ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vipi itathubutu kusoma kunuti katika swala ya asubuhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabihi, na kutoka kwa masahaba zake, bil asanidi sahihati, kwa sanadi ambazo kama ni sahihi. Thumma yaqulu almutamaslifuna, kisha wasema hao ambao kwamba wajifanya kwamba masalafi wao, biannahu bid'a, ya kwamba ni bid'a. Yani swali liko hivi hapa, tumeona ndugu zangu hizi dalili ambazo kama tulizozieleza zote hizi ni dalili ambazo kwamba sahihi, dalili zenye nguvu kutoka kwa vitabu vya ulamai wetu Ahlu Sunnah wal Jamaa, kutoka kwa maimamu wetu Ahlu Sunnah wal Jamaa. Dalili zote zaweka wazi ya kwamba imethubutu ya kwamba mazala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqnutu fil fajri hatta faraqa dunya, hakuacha kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yosoma kunuti katika asubuhi mpaka akaifariki akaiacha dunia. Kina alimamu al-Baihaqi wameisahihisha, kina alimamu al-Hakim wameisahihisha, kina alimamu al-Baghawi wameisahihisha, kina alimamu an-Nawawi wameisahihisha, kina alimamu Ibn Nasri wameisahihisha, kina alimamu Abu Abdillahi al-Balkhi wameisahihisha, kina alimamu Abdurrahman bin Mahdi ambapo kwamba aitwa Sayyidul Hufadhi kama alivyoeleza alimamu Adh-Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala. Wote hao ni hufadh, wote hao ni aima, wasema riwaya hii imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba hakuacha kuwa yosoma kunuti mpaka akaifariki dunia. Abu Bakar, Umar, Uthman, Imamu Ali alayhi salam na wengine katika sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wote hao wasema hakuacha kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yosoma kunuti katika alfajiri mpaka akafa, na wote hao walikuwa wakisoma kunuti. Sasa vipi suala hili litathubutu Udhubutu huu ambao kwamba uko wazi kabisa kama uwazi wa jua, alafu waje hawa ambao kwamba wajiita masalafu wasema haifai kusoma kunuti katika salatul fajr. Vipi, nyi watu wa sunna ama ni watu wa bid'a? Bila shaka wala raib, basi na shaka kabisa kadhia hii ishakuwa wazi, isipokuwa imebakia nukta moja tu, kuja kuvunja vunja hoja, vijihoja na vijidalili hewa na vijishubwa hewa ambavyo kwamba alivyovitegemea Albani katika kauli yake ya kukataa kunuti katika salatul fajr. Hivyo vijishubwa hewa hivyo vya Albani ndivyo ambavyo kwamba insha Allahu taala vitakuja kuvunjwa vunjwa katika darsa inayofuatia kuhusiana na kadhia hii ya kunuti, na biidhnillah itakuwa ndio darsa ya mwisho. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.